Taarifa zilizotufikia mezani ni kwamba kiungo mshambuliaji wa Medeama anayefahamika kama Derrick Fordjour ambaye ni raia au anayeshiriki katika michuano ya huko Ghana ameshatua Tanzania kwa ajili ya kumalizana na Simba. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 21 ni mmoja kati ya nyota walioongoza Medeama kutinga hatua ya makundi katika michuano ya CAF. Na mwamba huyu, taarifa za ndani zinaweza kuwa tayari ameshatua Tanzania, na kutua kwake Tanzania lengo kubwa ni kuja kumalizana na klabu ya Simba. Na sasa tayari taarifa zinasema kuwa klabu ya Simba tayari imeshakwisha kumalizana naye hapo kabla mkataba wa awali, ameshasaini mkataba wa awali. Kwa hivyo wamekuja kukamilisha dili na wapo katika hatua ya mwisho kabisa, naweza nikasema asilimia 95.99999 zote hizo zinathibitisha kwamba mwamba tayari ni mwana Msimbazi, kwa sababu tayari ameshafika Tanzania kuja kusaini makaratasi moja kwa moja, kila kitu kiweze kuwa sawa. Bana, huyu mwamba ni hatari sana, ambapo katika soko la market, katika soko lake inasadikia kuwa ili kumpata huyu mwamba inatakiwa uweze kutoa shilingi milioni 318 ndio pesa ambayo inahitajika ili uweze kumngoa, na pesa hiyo klabu ya Simba inasadikia kwamba imeshakwisha kuiwasilisha na mambo yapo vizuri kabisa. Sasa ipo hivi, huyu jamaa ni mchezaji wa Medeama ambaye anacheza katika klabu inayoshiriki katika michuano ya ligi ya huko Ghana, Medeama hii. Nafikiri wengi tunaifahamu, imecheza na Yanga katika michuano ya klabu bingwa, na mwamba tulimuona wakati anacheza alisababisha klabu hii iweze kufika mbali kabisa. Medeama bana, ujamaa katika klabu ya Medeama amekuwa na mafanikio makubwa, kwani amekuwa akipiga pale akisababisha vitu vingi sana. Ni kama ni mshambuliaji anayetumia wa upande wa kulia, na sasa ujamaa ni raia pia anatumika pia katika klabu yake ya taifa ya Ghana na amekuwa akicheza mara nyingi sana. Ajenti wake anaitwa Haruna Ismak, ambaye ajenti huyu mwanzoni hapo kabla waliweza kuzungumza na klabu ya Simba, wakaweza kufanya mazungumzo, kila kitu kikakamilika, lakini sasa baadaye wakaja kwa upande wa mchezaji mwenyewe waliweza kukubaliana naye, na sasa inasadika kuwa tayari mwamba yupo Tanzania hapa kuweza kukamilisha dili, mambo yaweze kuwa yamekamilika, kila kitu kiweze kuisha. Kwa hivyo kwa msimu ujao Derrick Fordjour tutegemee kumuona ndani ya klabu ya Simba. Kumbuka Simba ipo mbioni kabisa kuachana na mastaa wengi wengi sana ambao kwa sasa inajitahidi, inaamua kufanya maamuzi magumu kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji ili kusudi kutengeneza kikosi kipya hatari ambacho kitakuwa kina ubunifu, ukiachana na kikosi cha zamani ambacho kimekuwa kikicheza kwa uzoefu. Kwa hivyo wanajitahidi kujaribu kufanya. Kuna huu ni moja kati ya sajili nzuri sana, wakimpata ujamaa atakuwa amefanya vizuri sana.